Tumemaliza ziara yetu ya ukaguzi wa vyumba vya madarasa na maboma ambayo tunayajenga kwa ajili ya kupokea wanafunzi. Kwanza wanafunzi wa darasa la awali, lakini pili wanafunzi wa darasa la kwanza, na tatu wanafunzi wa kidato cha kwanza ambao tumeanza kuwapokea kuanzia tarehe 6. Tumefanya ziara katika upande wa halmashauri ya Arusha na halmashauri ya Meru. Kote katika halmashauri hizi mbili tumejiridhisha kwamba mpaka sasa idadi ya wanafunzi ambao tumepangiwa kwa ajili ya kuanza kidato cha kwanza watapata nafasi na vyumba vya madarasa katika uwiano ule ambao sisi tunapambana ili tufate vigezo na standard zile ambazo zimewekwa na Wizara ya Elimu ya darasa moja wanafunzi 40 mpaka 45. Katika upande wa halmashauri ya Arusha, zaidi ya asilimia 90 ya vyumba vya madarasa vinavyojengwa sasa vimefika katika hali ya ukamilifu, kwa sababu katika ziara tulijionea yako madarasa yamekamilika mazuri, yana gypsum, yana aluminium madirisha, chini yana tiles nzuri na madarasa mazuri ambayo tumepita katika shule za msingi mmeona. Lakini katika shule za sekondari ambako ndio tulikuwa tuna changamoto, japo changamoto haikuwa kubwa sana ambayo ingeweza kutuathiri tukawa na purukushani ya kutokuwapokea wanafunzi. Sisi tulichokifanya ni kutangulia zaidi kuhakikisha tunarudi kwenye uwiano wa darasa moja wanafunzi 45, na ndio maana mtaona tumeamua kuzunguka halmashauri zote mbili ili tuhakikishe tunasimamia, tunahamasisha na tunatekeleza kasi ya ujenzi wa madarasa ambayo mimi kwa mwaka mmoja na miezi 5 nimekuwa nikiifanya. Mwaka wangu wa kwanza nikiwa mkuu wa wilaya nilianza kampeni ya ujenzi wa madarasa. Ndio maana mwaka jana wakati tunapokea wanafunzi wilaya ya Arumeru tulikuwa hatuna upungufu wa vyumba vya madarasa kiasi hicho cha kututisha sana. Upungufu upo wa kawaida kulingana na idadi ya wanafunzi ambao wanafaulu katika wilaya yetu ya Arumeru. Ongezeko la ufaulu limekuwa kubwa. Matokeo ya kidato cha sita wilaya ya Arumeru tumekuwa wa kwanza Tanzania nzima. Kidato cha nne, kidato cha pili tumekaa kwenye top 10 tukishika nafasi ya sita, nafasi ya nane. Kwa hiyo utaona kielimu tunafanya vizuri, na kufanya kwetu vizuri ndiko kuna kuongeza idadi ya wanafunzi ambayo sisi tumekubaliana kwa mwaka huu 2020 kuanzia Januari mpaka Desemba tutakuwa tukijenga vyumba vya madarasa pasipo kupumzika. Lengo ni kuhakikisha tunarudi kwenye ule uwiano unaotakiwa. Sasa pamoja na ujenzi wa madarasa tumetoa maelekezo kwa wakurugenzi wa halmashauri mbili za Arusha na Meru pamoja na maafisa elimu, elimu ya msingi na elimu ya sekondari. Katika mikakati yetu ya kuhakikisha elimu inakuwa ni kipaumbele chetu namba moja, tunataka kuanzia mwaka huu 2020 wanafunzi wanaoingia kidato cha pili kabla ya mitihani yao ile ya taifa, tunataka kuona ni division 1 na division 2. Sisi wilaya ya Arumeru hatupambani na zero. Sisi wilaya ya Arumeru kipaumbele chetu ni mwanafunzi apate division 1 na division 2. Wananchi wa Arumeru ni waelewa, wana akili za kutosha kichwani, kuanzia babu, bibi, mtoto, mjukuu. Kwetu sisi tunachofanya ni ku maintain the standard ile ambayo tunaitaka. Ndio maana tumesema kwenye shule zetu zote za serikali, mtoto anapoingia form 2 tutaweka darasa maalum kila shule ya sekondari. Mtoto anapofika form 2 tutampa program maalum ya kuhakikisha tunamwandaa mtoto yule mpaka anapomaliza mtihani wa kidato cha pili, ana division 1, ana division 2, na akikosa sana anapata division 3. Hii maana yake nini? Mtoto anapoingia kidato cha tatu form 3 na form 4 tunapata average. Unapopata average kuanzia form 3, form 2, unajua mtoto huyu form 4 anakwenda kupata division 1 au division 2. Sisi kwenye elimu hatufanyi gambling, hatuchezi kamari. Kwenye elimu tunachofanya ni kujenga miundombinu, ni kujenga mifumo itakayotuhakikishia kwamba wanafunzi hawa 4,000 wanaomaliza form 4, wanafunzi 3,000 wanapata division 1 na wanafunzi 1,000 wanapata division 2. Tumemaliza. Sasa huo ni mkakati wa form 2. Form 4 tumekubaliana shule zote za serikali zilizoko katika wilaya ya Arumeru tunataka wanafunzi wanaoingia form 4, wanafunzi wa kike, tuue darasa moja, tuweke vitanda, tuwaweke boarding. Tuna maana kubwa sana. Katika upande wa halmashauri ya Arusha, jamii nyingi kule ni za kifugaji. Mtoto anapofika form 4, form 3 Ni umri ambao unawavutia watu wengi kuwaoza wale watoto wa kike. Na sisi tukasema hapana, kwa mtoto wa kike lazima tumpe kipaumbele cha tofauti kuliko mtoto mwingine. Maana mtoto wa kike kwetu sisi ni kama vile tunavolinda nyara za taifa. Mtoto wa kike Arumeru ni sawa na kama vile tunavyomlinda twiga kwenye hifadhi yetu ya Arusha National Park. Kwa watoto wa kike tumewawekea utaratibu maalum. Tunataka tufanye hili zoezi liwe la shule nzima. Tumeanza sekondari yetu ya Nshupu. Mwaka jana nilifanya pilot study, tuliwaweka wanafunzi pale na tumepata matokeo mazuri sana kwa wale wanafunzi ambao tuliwaweka pale. Sasa maelekezo yangu mara baada ya kuona mpango ule umeweza na umefanikiwa na wazazi wa pale wameiunga mkono serikali pamoja na wadau, sasa yale madarasa tuliyoyatumia kama mabweni tumeyaondoa kwa sababu wadau wametujengea mabweni na wananchi nao wametuchangia kutujengea mabweni. Sasa pale tuna bweni kwa ajili ya watoto wa kidato cha nne, wasichana wanalala pale. Lengo ni kumaliza kwa wasichana, twende kwa watoto wa kiume. Lakini katika mpango huu niziombe bodi za shule zetu zote za sekondari. Zamani bodi za shule zilikuwa tu ni kwa ajili ya kutoa adhabu kwa watoto. Safari hii mwaka huu nimesema hapana. Bodi za shule tunazipa majukumu mengine ya ziada. Kazi ya bodi ya shule, mwenyekiti wa bodi ya shule na wajumbe, ni kukaa na mkuu wa shule na walimu na kutengeneza namna bora ya kutekeleza maagizo haya ninayoyatoa. Ya kwanza, tuwe na madarasa maalum ya kidato cha pili ya kusaidia wale wanafunzi wenye uelewa duni waweze kupata uelewa wa kutosha. La pili, nazitaka bodi za shule zihakikishe zinashirikiana na kamati za shule, wakuu wa shule, walimu na wazazi kutengeneza namna bora ya kuwawezesha watoto wa kike kulala kwenye shule ili wanapoingia kwenye mitihani waingie kwenye mitihani yao kwa utulivu. Na hizo ndio salamu zetu sisi za mwaka mpya kwa wazazi, wanafunzi, wakurugenzi wa halmashauri zote mbili, maafisa elimu msingi na sekondari na wadau wote wa sekta ya elimu katika wilaya yetu ya Arumeru. Tunaamini kwa mkakati huu Arumeru tutaendelea kuongoza na kushika nafasi ya kwanza katika sekta zote za elimu.